Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Naitwa Vincent Siame, mimi ni diwani wa kata ya Chitete, makao makuu ya Momba, lakini ndio mwenyekiti wa baraza la vijana jimbo la Momba. Lakini awali nilikuwa mwenezi wa wilaya upande wa vijana. Kwa hiyo kwa nafasi zangu hizi mbili kwa sasa hivi kama mheshimiwa diwani, lakini kama mwenyekiti wa baraza la vijana jimbo la Momba, nataka nieleze na nipongeze maamuzi ya kamati kuu kumuondoa Mheshimiwa Silinde, kumuondoa wanachama. Sisi kama wanamomba hususan baraza la vijana tumefurahi sana tukio hilo. Tulikuwa tunasubiri kwa hamu kubwa sana kulingana na matendo yake. Lakini mimi niliamini vijana ndio sisi ndio tunaojenga chama. Kwa Silinde yeye hakulelewa katika makuzi ya chama, naweza nikasema hivyo, kwa sababu alivyotoka Dar es Salaam akaja moja kwa moja jimboni kugombea kupata ubunge, hajawahi pitia, ajui miiko, kanuni na taratibu za chama. Kwa hiyo hii ilikuwa inamsumbua sana, hakutengenezwa kuwa kiongozi. Amekuja tu kama mtu kupewa cheo na kuondoka nacho. Kwa hiyo ni mtu ambao hajui thamani ya wananchi waliompa kura. Kwa hiyo sisi kama Momba tuko vizuri na jimbo letu hatuwezi kulipoteza, tutashinda. Na sisi kama wanamomba tuwaahidi kwamba tuko tayari kupambana kuingia kwenye uchaguzi 2020 na tutahakikisha tutashinda kwa kishindo, na hatuwezi kubabaika kupotea kwa mtu mmoja. Chama ni taasisi. Silinde ni mwanachama katika miongoni mwa wanachama wa upande wa Momba. Kwa hiyo hata kama ataondoka mwanachama yeyote, taasisi ambayo ni chama chetu sisi kitaendelea kuwepo. Wameondoka watu wengi wazito, lakini chama chetu hakijaipotea hata siku moja. Lakini kuna malalamiko, watu wanasema maamuzi, kwanza yeye mwenyewe alisema maamuzi aliyofanya Mbowe ni maamuzi ya kitoto. Mbowe ndo mwenyekiti wetu wa Chadema Taifa. Kwa hiyo akai yeye peke yake, anajadiliana na kamati yake. Wanavokaa, anayetoa matamko ni mwenyekiti kwa niaba ya kamati kuu. Kwa hiyo alitoa tamko kwa niaba ya kamati kuu, kwa sababu walikaa wakachunguza kwa mambo aliyofanya Mheshimiwa Silinde tangu awe mbunge. Nataka nieleze na mengine kama diwani, yeye ni mjumbe wa halmashauri kule. Tena ni mjumbe wa kamati ya fedha. Hajahudhuria hata kikao kimoja zaidi ya kikao cha kwanza cha kuapishwa. Kwa hiyo sasa hili maana yake linaonyesha kabisa kwamba hana nia nzuri na wananchi wake wa Momba. Na nilikuwa nashangaa juzi yuko bungeni anaeleza kwamba yeye amechaguliwa na wananchi wa Momba na lazima aongee kwa niaba ya wananchi wa Momba. Hawezi kustopishwa na chama kutoingia bungeni. Sasa anaongea nini? Kama mipango hawasiliani na madiwani, changamoto za Momba hazijui, anaenda kuongea nini? Arudi kuanza kuzungumza na wananchi wake waliomchagua. Unaongea matatizo ya Momba na kama tuko Dar es Salaam muda wote. Kwa hiyo tulikuwa tunamshangaa sana. Ni mbunge wa Dar es Salaam. Mbunge wa Dar es Salaam, mbunge wa South Africa. Hatujamuona Momba sisi. Kwa hiyo sisi kama vijana lazima tuangalie kabisa. Tunataka tupate mtu mwenye uchungu na Momba yetu. Anaeleza mambo ya maji, mambo ya nini. Mipango ambayo tulishaeleza muda ipo. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe anapotea hajui Momba yukoje sasa hivi. Kwa hiyo ni mbunge ambaye ni wa ajabu kweli kweli. Kwa hiyo sisi lazima tumwambie kwamba Silinde sisi ndio tumemweka kwenye kiti kile cha ubunge na sijidai. Kwa hiyo sasa lazima Momba hawezi kurudi tena na Tunduma hawezi kuipata tena. Labda abaki huko huko Dar es Salaam ambako ana jimbo na wananchi wake anakaa nao kila siku. Kwa hiyo nizungumze tena swala la katibu. Maamuzi ya mkoa tuyapongeze. Tumepongeza sana sisi kama vijana wa Momba kutuondolea katibu wetu zamana, kumshusha ngazi yake ya ukatibu, wamemdemoti. Maana yake wamemchunguza kwa kina. Katibu, jimbo lako ni Momba, ishu zote za kisiasa anafanyia Tunduma, ambapo sio jimbo lake. Alipokuwa ametangaza nia kwa upande wa pili Mheshimiwa Silinde kwamba anagombea jimbo la Tunduma, maanake na katibu muda wote kama anashinda Tunduma, ameshatelekeza jimbo la Momba. Kwa hiyo mkoa wamekaa wameliona, hatuwezi kuwa na katibu makatibu wawili jimbo moja la Tunduma. Tunduma ina katibu wake. Kwa nini katibu wa Momba anakuja kuingilia jimbo lingine la Tunduma na kuanza kuasesi masuala ya uchaguzi na mipango? Kwa hiyo ikaonekana hawa wote wawili wana nia thabiti moja ya kutokomeza Momba. Na ni maagizo, sisi tuna wasiwasi. Wameagizwa walivuruga jimbo la Tunduma na wameagizwa walitelekeze jimbo la Momba. Sasa tumeshawabaini, tumeshajua na lazima tushughulikie hili swala. Kwa hiyo dhamana mimi kama katibu wake aliyofanya mimi najua.
Hata mtasara hawezi kuandika. Sasa huwezi kuwa na katibu wa namna hiyo. Katibu hata mtasari kuandika hawezi. Tulikuwa tunamsaidia. Kwa hiyo hatuwezi kusema mambo mengi kwamba alikuwa ni katibu kipofu, lakini kwa sababu tulikuwepo ambao tunaweza tukamsaidia, tulimsaidia. Sasa kwa sababu kama ameanza kusema sema huko, tusije tukasema na mambo mengine ambayo tutamdhalilisha. Kwa hiyo mimi nipende kuishia hapo kwamba sisi kama wanamomba tuko imara na jimbo tutashinda na kata zetu tutarudi na tutaongeza na tutashinda halmashauri ya Momba. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi kunipatia fursa hii kuchangia bajeti ya Wizara ya Fedha na Mipango kwa mwaka wa fedha 2020 2021. Mheshimiwa Spika, wakati mchangiaji wa mwisho anazungumza alikuwa anasema kwamba upande wa pili hatumpendi Rais Magufuli. Lakini niweke wazi, wako wabunge wengi wa upinzani ambao wanaamini katika utendaji wa Rais Magufuli, na tunachokifanya humu ndani tunapotoa maoni tofauti ni lengo letu ni kutaka kumfanya kuwa bora zaidi. Kwa hiyo michango yetu tunajikita kuonyesha pale ambapo serikali tunafikiri kama mawazo tofauti ili kuona mnakuwa bora zaidi. Lakini tunaamini aliyoyafanya na tunayaona. Tunaweza tusiseme, lakini moyoni mwetu tunakiri kabisa kwamba yule bwana ni mwamba na amefanya kazi nzuri. Mheshimiwa Spika, sina wasiwasi na utendaji kazi wa Waziri Mpango na naibu wake. Sina wasiwasi na utendaji kazi wa katibu mkuu na timu yake nzima, na wewe uendeshaji wako wa Bunge. Lakini Mheshimiwa Spika, pamoja na mambo mema yaliyofanyika, lakini bado kuna mambo ambayo tunataka serikali iyaweke sawasawa ili pasiwe na hizo contradiction ambazo zimeendelea kujitokeza ama zitaendelea kujitokeza kutokana na watu ambavyo wamekuwa waki ama kupotosha ama sisi wananchi, serikali kushindwa kutoa taarifa kwa wakati sahihi. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Fedha na Mipango, fungu ambalo tunalipitisha sasa linaomba kuidhinishiwa bajeti ya trilioni 12.39, na katika trilioni 12.39, Mheshimiwa Spika, trilioni 10.48 ni kwa ajili ya kulipa deni la serikali. Kwa hiyo unaweza kuangalia wana mzigo wa kiasi gani, na ukipitia kwenye majukumu ya Wizara ya Fedha na Mipango, moja ya jukumu lao kubwa ni kusimamia na kulipa deni la serikali, lakini jukumu lao jingine ni kusimamia sera ya uchumi. Sasa Mheshimiwa Spika, tarehe 12 Mei, siku tatu zilizopita, Benki Kuu ya Tanzania ilikuwa imetoa press statement yake kuhusiana na monetary policy. Ile Monetary Policy Committee ilikaa ikajaribu kuonyesha measures, hatua ambazo inachukua kutokana na athari za kiuchumi zilizotokana na ugonjwa wa corona. Sasa nimeizungumzia hawa BOT wanaosimamia sera ya fedha, lakini hapa nawaunganisha na Wizara ya Fedha na Uchumi ambao wao jukumu lao kubwa ni kusimamia sera ya uchumi kwa maana ya economic policy. Na economic policy, Mheshimiwa Spika, ina involve mambo makubwa mawili. Ina involve sera ya kibajeti kwa maana ya financial policy, na ina involve vile vile sera ya fedha kwa maana ya monetary policy ambayo inasimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania. Sasa Mheshimiwa Spika, utaona kwenye BOT kwenye ile statement yake wameonyesha hatua sita ambazo wanazichukua. Na hatua hizo ni pamoja na kupunguza riba kwa mabenki yanayokopa kutoka BOT. Utaona pale wameainisha wanatoka 7% mpaka 5%. Sasa Mheshimiwa Spika, jambo hili sio baya. Na mimi binafsi nimelifurahia baada ya kuliona vile kwamba ndio sehemu ya michango ya sisi wajumbe wa kamati ya bajeti tuliokuwa tunaitaka serikali ichukue hatua kuhakikisha tunapunguza ugumu wa maisha kwa wananchi wetu kwa kuongeza ukwasi kwenye mabenki ambayo itakwenda kwa watu wa kawaida. Nimeona wamejaribu kupunguza statutory minimum reserve Kutoka asilimia 7 mpaka 6 ambayo itakuwa into effect kuanzia tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2020. Lakini Mheshimiwa Spika, bado mimi nina changamoto kidogo. BOT wamefanya jukumu lao vizuri. Sasa anakuja kwa hawa watu wa Wizara ya Fedha ambao wao wana jukumu sasa la kusimamia sera ya kibajeti. Sasa ukwasi unakwenda kuongezeka kwenye mabenki. Sasa jukumu la pili, Wizara ya Fedha wao sasa wanaitafsiri vipi ile monetary policy iweze kutafsirika kwa wananchi wa kawaida kule chini. Sasa hii tumeiona ni kwa sababu moja. Katika kipindi hiki cha miaka 5 BOT wameshusha riba za kukopa, sio chini mara moja, walishusha ikatoka ikaja 9.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.